Aliposikia habari za Sulemani, alikuja amjaribu kwa maswali ya fumbo, naye Sulemani akamfumbulia maswali yake yote, wala halikuwako neno alilofichiwa Sulemani asimwambie. Malkia wa Sheba aliposikia habari za Sulemani, alikuja amjaribu kwa maswali ya fumbo, naye Sulemani akamfumbulia maswali yake yote, wala halikuwako neno alilofichiwa Sulemani asimwambie. Mfano kwetu sisi wasafiri, inatupasa kumwomba Mungu hekima na maarifa, tusimwone haya. Jina la Mungu lihimidiwe, ni mpaji wa vyote. Tuige mfano wake Sulemani, kiongozi shujaa. Mfano kwetu sisi wasafiri, inatupasa kumwomba Mungu hekima na maarifa, tusimwone haya. Jina la Mungu lihimidiwe, ni mpaji wa vyote. Tuige mfano wake Sulemani, kiongozi shujaa. Malkia wa Sheba alipoona hekima ya Sulemani na nyumba aliyoijenga, roho yake ilizimia. Sulemani alitokewa na Mungu akaomba hekima na maarifa. Kiongozi shujaa Yerusalemu hakuomba mali na utajiri. Malkia wa Sheba alipoona hekima ya Sulemani na nyumba aliyoijenga, roho yake ilizimia. Sulemani alitokewa na Mungu akaomba hekima na maarifa. Kiongozi shujaa Yerusalemu hakuomba mali na utajiri. Mfano kwetu sisi wasafiri, inatupasa kumwomba Mungu hekima na maarifa, tusimwone haya. Jina la Mungu lihimidiwe, ni mpaji wa vyote. Tuige mfano wake Sulemani, kiongozi shujaa. Mfano kwetu sisi wasafiri, inatupasa kumwomba Mungu hekima na maarifa, tusimwone haya. Jina la Mungu lihimidiwe, ni mpaji wa vyote. Tuige mfano wake Sulemani, kiongozi shujaa. Mfano kwetu sisi wasafiri, inatupasa kumwomba Mungu hekima na maarifa, tusimwone haya. Jina la Mungu lihimidiwe, ni mpaji wa vyote. Tuige mfano wake Sulemani, kiongozi shujaa. Mfano kwetu sisi wasafiri, inatupasa kumwomba Mungu hekima na maarifa, tusimwone haya. Jina la Mungu lihimidiwe, ni mpaji wa vyote. Tuige mfano wake Sulemani, kiongozi shujaa.
Wageni kwa haraka, alafu ndio watoto waingie. Kwa hiyo nilikuwa napeana one, hiyo mnapeana kwa wageni. Karibu sana wageni.